Sasa Mwandagasya,
Naam.
jambo moja, yani hotuba ya dakika 50 unawataja Waajemi mara 100 na ngapi?
Sio dakika 50, ni dakika 56.
Dakika 56 za hotuba.
Hotuba ambayo amezungumza Benjamin Netanyahu ni dakika 56.
Wataja Waajemi mara ngapi kwenye hizo dakika 56?
Amewataja Waajemi mara 123. Kwa hiyo katika hotuba yake yeye kawataja Waajemi mara 123. Isa Benson Mwakilembe. Ni jambo ambalo yani ni mambo ya ajabu. Na sio mambo tu ya ajabu, ni mambo ambayo pia yanasikitisha. Na sio tu mambo yanasikitisha, lakini pia mimi kwa mara ya kwanza Benjamin Netanyahu unaambiwa amevunja rekodi ya kwanza ya kuhutubia bunge la Marekani. Yeye ndo kahutubia mara nyingi zaidi.
Sawa.
Na katika hotuba yake hiyo yote ambayo amehutubia hajataja popote swala zima la kurejesha ama amani ama kuweza basi kugairisha ama kusitisha vita. Hajazungumza swala la vita kabisa, kwamba yeye anataka vita viendelee.
Ndio lengo lake.
Kwa sababu tulitegemea pale, unajua watu wamekufa Mwakilembe wengi sana
Ndio.
Mashariki ya Kati, wengi sana. Taarifa za Wizara ya Afya ya Palestina inasema kwamba watu karibia 40,000
Wamekufa.
wamekufa, 40,000. Lakini taarifa ambazo mimi ninazo, mimi kama mimi, ambazo nakupa sasa, watu 186,000
I see.
hao wamekufa. Hawataki dunia ijue, hawataki dunia ifahamu, kwa sababu pale ni maximum kwa siku watu karibia 100, 100, 200, 100, 100. Kumbuka kuna majeruhi zaidi ya 100,000 na majeruhi. Lakini pia kumbuka pia uhaba wa chakula hakuna. Kumbuka pia
Ndio.
hospitali zimerundikana, yaani hospitali Mwakilembe zinakosa, zinashindwa namna ya kuwasaidia watu ambao wamejeruhiwa. Kumbuka mipaka imefungwa, maji ya shida kwa wako, watu wanakufa kwa sababu ya shida, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya vita. Kwa ni watu 186,000 wamekuwa recorded tangu Oktoba 7, 2023.
Ndio.
Sasa huyu bwana yeye na amemchukua ule dada Noah yule, unamkumbuka Noah yule dada ambaye ameokolewa yule?
Noah.
Unamkumbuka Noah, dada mmoja hivi ambayo ile siku ya Oktoba wa Hamas wanachukua mateka, walimbeba msobe msobe kwenye pikipiki mbele. Alikuwa ni mmoja wa mateka. Juzi hapa kipindi inafanyika operation kusini mwa Gaza, katika ile operation ya hovyo ya hovyo ya hovyo, uwezi okoa watu wanne alafu kusababisha vifo vya watu 300,
Hilo ni kweli.
alafu kusababisha majeruhi 700,
Wana kitu kimoja ambacho waga wanakiongea.
kwamba Myahudi mmoja au
Hiyo sasa
sasa Myahudi mmoja ni kwao wao.
ni ujinga sana huo. Yaani watu wanne kwa watu 300 na majeruhi 700.
Huyo Myahudi mmoja Mwakilembe ni kwao wao wenyewe. Sisi hataki huku, sisi hataki kujua huku. Myahudi mmoja sijui thamani yake ni huko kwao wao wenyewe.
Ndio.
Na hizo philosophy hizo nadharia wamezitengeneza wao wenyewe, wajione wao ni bora kuliko watu wengine, ni ya kwao wao wenyewe.
Ni kweli. Hata filosofi hizi za taifa teule ni wao ndio wametengeneza. Kwani nani aliongea mwingine kama sio wao wenyewe ndio wameongea?
Wao ndio wamesema wao ni taifa teule la Mwenyezi Mungu.
Wengine huku sijui taifa la nani.
Lakini kuna bwana mmoja alizungumza kwamba, alisema kwamba wewe ni mwalimu, utazungumza baadaye kwa wakati mwingine, ya kwamba kwa Myahudi kuua watu, kwa Myahudi kuteka watu, kwa Myahudi kudhulumu watu, kwa Myahudi kukandamiza watu, kwa Myahudi kuchukua ardhi ya watu, hakumuondolee Myahudi kutokuwa taifa teule.
Okay.
Yaani hakumuondolei kutokuwa taifa teule. Myahudi ataendelea kuwa taifa teule mbali na yote anayoyafanya, sababu hata kwenye Biblia ni hivyo hivyo tu, kuua watu, kufanyaje, ni hivyo hivyo tu. Umenielewa?
Kwa hiyo sasa unaweza ukaja baadaye ukafafanua mwenyewe kwamba ukawaambia waumini wa nani wanaokufuata wanaotufuatilia kwamba hii imekaaje katika vifungu vya Biblia. Musa Benson Mwakilembe.
Sawa.
Benjamin Netanyahu amekuwa ni kiongozi wa kwanza katika historia ya viongozi wengi duniani ambao wamewahi kuhutubia bunge la Marekani mara nyingi zaidi. Amehutubia bunge la Marekani mwaka 1996.
Ndio.
Lakini pia alihutubia bunge la Marekani mwaka 2015, utakumbuka pia. Amehutubia bunge la Marekani pia miaka ya 2000 mwanzoni hapo.
Ndio.
Ila kabla sija kuambia ni mara ngapi, naomba kidogo niangalie rekodi vizuri hapa. Uone namna gani jinsi ambavyo huyu Benjamin Netanyahu ni kiongozi ambaye kwa kweli naye muda wake umeisha, atakuwa na yeye pia ang'atuke kama alivyong'atuka Joseph Biden. Kwa sababu ukiwa kiongozi wa muda mrefu sana utaishia kukandamiza watu, utaishia kuua watu, utaishia kuendeza ushetani na unyama ambao hauna maana. Sasa mwalimu wa neno la Mungu unaambiwa amevunja rekodi ya Winston Churchill.
Okay.
Alikuwa maarufu sana miaka 945 mpaka 950 na mpaka 60 na Winston Churchill. Kiongozi huyu wa taifa aliyekuwa waziri mkuu wa muda mrefu na ni mmoja ya kiongozi bora kabisa katika taifa la Uingereza. Amevunja rekodi ndugu yako Benjamin Netanyahu. Amehutubia bunge la Marekani, lakini pia kumbuka mwaliko huu Democrats wao hawakumtaka Netanyahu akahutubia bunge la Marekani. Waliomwalika ni Republican.
Okay.
Maana wao si ndio wengi. Na pia kumbuka vile vile hata mwaka 2015 Democrats
Republican ambayo ni ya Donald Trump.
Hata 2015 Democrats hawakumtaka. Ilifika hatua Netanyahu alikuwa haelewani na Barack Obama.
Okay.
Ila Republican walimwalika tena kwenda kuhutubia pale. Sasa mtu ambaye amehutubia ambaye amevunja rekodi. Tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1999 alihutubia bunge la Marekani.
Netanyahu.
Netanyahu huyo. Maana ndo kipindi ambacho alikuwa yupo katika muhula wa kwanza kama waziri mkuu wa Israeli. Mei 24, 2011 katika muhula wake wa pili kama waziri mkuu wa Israeli alihutubia bunge la Marekani. Machi 3 mwaka 2015 alihutubia bunge la Marekani kuhusu Irani, mambo ya nyuklia. Julai tena 24, 2024 katika muhula wake wa sita kama waziri mkuu wa Israeli akiwa na vita hapo Gaza amehutubia tena bunge la Marekani. Amevunja rekodi ya Winston Churchill. Wakati huo huo akiwa anahutubia bunge la Marekani, maandamano yalikuwa yanaendelea Tel Aviv kule Israeli. Na maandamano pia yalikuwa yanaendelea pia vile vile ndani ya Marekani. Maandamano akiwa anahutubia ndani ya bunge la Marekani, nje ya bunge la Marekani kwa na waandamanaji wa kutosha wakimtuhumu Netanyahu kama ni war criminal, kama ni mtu ambaye anatakiwa awe pengine alikusha nyongwa. Alikusha nyongwa. Sio, umeelewa Mwakilembe? Lakini akiwa ndani ya bunge la Marekani, jeuri ya Wayahudi si jeuri na si jeuri wanaitoa wapi? Si jeuri gani hii? Si jeuri ya namna gani? Akiwa ameongozana yeye na mke wake pamoja na mwanadada Noah aliyekuwa mmoja ya mateka aliyeokolewa juzi. Alikuwa naye bungeni kama mfano wa mateka wa juhudi ambazo Israeli inafanya kuokoa mateka. Tel Aviv waliandamana wakimtaka kwamba wewe Netanyahu, kwa nini usimalize vita sasa hivi? Kwa nini usimalize vita sasa? Unataka vijana wetu, unataka mateka wetu wafie kwenye maandaki? Unataka wafie kwenye maandaki? Sasa akiwa pale aliwafananisha waandamanaji wote sawa na wapumbavu. Sawa na wapumbavu, watu ambao hawana akili. Na alisema wazi kabisa kwamba waandamanaji wote ambao wanaandamana, wote hawa waandamanaji Ni waandamanaji ambao wanaiunga mkono Irani. Wanaiunga mkono Irani. Ndivyo alivyozungumza Netanyahu. Lakini hakuishia tu hapo. Kumbuka katika hotuba alikuwa anahutubia bunge, hamna cha Kamala pale. Hakuna cha Benjamin na nani yule mzee wako. Hakuwepo mzee wako Biden. Ila Elon Musk alihudhuria. Elon Musk alihudhuria.
Na sababu ya Elon Musk kuhudhuria ni nini?
Ndio maana tunawaambia kila siku hawa ni Wayahudi, hamtaki kutuelewa.
Ndio.
Sisi tunawaambia kila siku hamtaki kutuelewa nyie watu kwamba hawa ni Wayahudi jamani, hamtaki kutuelewa. Na Mpoki bwana Mwakilembe, wao kila mtu ni Myahudi. Haya wote ni Wayahudi sasa. Hamtaki kutuelewa. Alihudhuria Elon Musk, alihudhuria katika hotuba ya Benjamin Netanyahu yote. Muuaji mkubwa ambaye anatakiwa awe ameshanyongwa. Anatakiwa nao awe ameshanyongwa. Kwa hiyo mwalimu aliomba. Aliomba silaha zaidi.
Okay.
Aliomba pesa zaidi. Aliwaomba Marekani kwamba lazima waunde umoja wa kujihami, uundwe umoja fulani wa NATO Mashariki ya Kati.
Haya.
Yaani kwamba Israeli awepo kwenye umoja wa huo, awepo Jordan labda, awepo labda, sasa sijajua nani atakuwa mwingine. Sijajua sasa si ndo Cyprus awepo.
Saudi Arabia
labda Saudi Arabia. Awepo pale. Uundwe umoja wa NATO Mashariki ya Kati ili Irani akiweza kumgusa mmoja tu apigwe. Sasa sijua ni akili kubwa au ni akili ndogo, sijajua hapo. Sijajua hii inaweza ikawa ni akili kubwa au inaweza ikawa akili ndogo. Huyo ndio Benjamin Netanyahu. Ama ndugu yako Fahadi huwa anamuita Netapaka. Kwa hiyo mwalimu neno la Mungu aliomba umoja uundwe Mashariki ya Kati, NATO. NATO iundwe pale Mashariki ya Kati.
Ndio.
Ili kuweza kumdhibiti Mwirani. Na kabla sijaendelea, mwalimu neno la Mungu, katika hotuba ya Netanyahu